Andika maneno yafuatayo, nikupe dondoo nyingi kidogo, ili ukienda kudharisha notes yako iwe na utajiri mwingi. Sijui kama umefikia wapi, kwamba ukiwa na tabia ya kuwa na ushirika wa karibu na Mungu, siku moja nyakati maalum zikifika, ukiwa katika huo ushirika, basi Mungu anaweza akakupa maono au akafunua maono kwako. Andika hivi: maono huwa yanaanza, yanakuja, maono huwa yanakuja kwa namna ya mbegu ndani ya mtu. Maono huwa yanakuja kwa namna, yani kwa mfano wa mbegu inavyodondoka ndani ya moyo wa mtu. Hivyo ni lazima yakuwe ndani yako. Kwa unaweza kuona kumbe maono yanakuwa, hayajengwi, yanakuwa. Kama yanakuja kwa mfano wa mbegu, hayajengwi kama kitu kikavu kama tofali, ukuta na nini na mawe. Kama yanakuja kwa mfano wa mbegu, yana mfumo wa kukua. Na yanakuwa kutokea wapi? Ndani ya moyo, sio kichwani. Haya. Mungu anapanda maono ndani yako.
Pointi nyingine tunaendelea.
Tunaendelea tu hapo hapo. Mungu anapanda maono ndani yako, na mwanzoni yanaweza yasiwe wazi sana. Anapoyapanda kama mbegu yanaweza yasiwe wazi sana. Hayajaumbika kikamilifu. Kumbuka mfano wa kimiminika ndani ya mwanamke mjamzito. Kwa hiyo hiyo ndio ninayozungumzia. Kama inakuja kwa mfano wa mbegu, ni kwa mfano wa kimiminika ndani ya mwanamke mjamzito. Kwa hiyo yanahitaji hatua za kukua kule ndani. Alafu naandika, kumbuka Mungu ni mume na wewe ni bibi harusi wa Kristo. Kwa maana maono yanatengenezwa, yanatafsiriwa kwa mfano wa mbegu. Kwa hiyo Mungu ni mume na wewe ni bibi harusi wa Kristo. Haya, unaandika kama ambavyo mtoto hufanana na wote wawili, baba na mama, koma, ndivyo maono yanavyokuwa yanafanana na Mungu. Tunaweza kuyatambua kuwa ni ya Mungu. Maono tunaweza kuyatambua kuwa ni ya Mungu pale yanapokuwa makubwa na yakihusu mambo ya kimungu. Kuna watu wanauliza, unawezaje kufahamu haya maono kuwa ni ya Mungu? Kwa sababu kama swali alikuwa anauliza mtumishi pale kwamba watu wanachanganya pia ndoto na maono, lakini ndoto huwa tunaita kuna ndoto kuu. Ndoto kuu inayohusu ufalme wa Mungu.
Wanapotumia neno ndoto, anamaanisha ni sauti isiyokoma, ni sauti ya Mungu isiyokoma ndani ya mtumishi wake. Hata akiwa anatembea ni kama vile amelala, anaonyeshwa ndoto, kuna kitu au kuna sauti inaendelea bila kukoma. Sasa ni tofauti na ndoto zetu hizi tunazoota, labda unakimbizwa na mbwa, unapanda mlima, unataka kung'atwa na linyoka, simba linataka kukulalua. Hatuzungumzii hiyo ndoto. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi wasemaji huwa wanatumia neno la wazi, wanasema tu maono. Lakini ukitumia ndoto lazima uitafsiri ni ndoto itokayo kwa Mungu na ni ndoto kuu. Manake ikiitwa kuu inakombainisha zile zingine zote, inazibeba, iko juu ya zile. Kwa siite tu ndoto ukakomea hapo. Mtu anayekusikiliza atalinganisha tu na ndoto zake za kila siku anazoota. Bwana sifiwe. Okay, kwa hiyo utayafahamu kuwa haya ni maono ya Mungu pale yanapoendelea kukua ndani yako, yatakuwa yanakusukuma kufanya mambo ya kipaumbele kuhusu ufalme wa nani? Wa Mungu. Kila jambo ambalo utasikia linakusukuma kuanza nalo linahusu ufalme wa nani? Wa Mungu. Wala yani halina faida yako binafsi, hakunamo faida yako nini? Binafsi. Kama utasikia mambo ya kwanza ambayo unasukumwa kuyafanya yanalenga tu faida yako ya kibinadamu, basi hiyo ni ndoto yako ya kibinadamu kuhusu maisha yako ya kawaida. Na ukiitumia jina la Yesu ni kama sasa umeanzisha shirika lingine, lakini umepewa cover ya jina la Yesu. Kwa hiyo ndio unakuta watu wanachanganya pia, anaanzisha dini lakini kumbe ana malengo ya kujinufaisha mwenyewe. Sasa sizungumzii hiyo, sizungumzii ndoto ya namna hiyo. Hiyo ni ya kibinadamu kabisa. Na kama una mawazo hayo, kafungue tu shirika, anzisha duka, anzisha labda ununuzi wa madini, nunua ardhi, jenga nyumba, pangisha au limisha, vitu kama hivyo. Anzisha mambo ya usafirishaji hivyo. Usipoteze muda kuanzisha kazi ya Mungu na unawaambia watu ni kazi ya Mungu, ni injili ya ufalme wa Mungu, kumbe ndani ya moyo wako unalenga faida yako binafsi. Kwa hiyo lazima uyachanganue maono yako kabla hujaanza kuambia watu, uyachanganue kabisa, ujue hii ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kila jambo nalipa kipaumbele kwa sababu ya kuleta faida katika ufalme wa Mungu, sio faida yako. Najua tunasema tunafundishwa mambo ya umeneja au ukurugenzi. Kama wewe ni mkurugenzi, shirika linapoendelea na wewe utapata tu share yako. Lakini usianzishe kwa lengo la share, kwa maana ya maono ya Mungu. Usianzishe kwa yani ukaweka kipaumbele share, kupata share, kufanikiwa. Hilo itakuwa ni shirika lako, na itafika mahali Mungu atalifunua wazi kabisa, atasema mimi sipo hapa. Kwa hiyo hali itabadilika. Bwana asifiwe sana. Nafikiri nitakuwa nagusagusa swali lako hata kama sijaliridhisha. Kwa hiyo utagundua kwamba ni ya Mungu pale yanapokuwa yanakupa msukumo kufanya mambo, na hayo mambo yatakuwa yanalenga kipaumbele kwa Mungu. Na pia ya hayo maono yatakuwa yanajitambulisha sasa kwamba ni ya Mungu kwa sababu yanamfanana Mungu. Lakini B, tutaandike yatakufanana wewe pia. Maono lazima yakufanane wewe pia, mbeba maono. Hayatamfanana Mungu tu, yatakufanana na wewe pia. Kumbuka huko nyuma tulijifunza maono yanabadilisha, inaita mabadiliko. Hapo wanasema yataoana na mambo unayoyapendelea kupitia vipawa vyako vya kiroho. Maono yataoana na mambo unayoyapendelea kupitia vipawa vyako vya kiroho. Kile kipawa ulichopewa na Mungu kitaendana na maono yako. Hiyo ndo tunasema maono yatamfanana mbeba maono. Kama wewe ni mwalimu, yatakuwa maono ya ualimu. Kama ni mtume, Itakuwa maono ya nini? Ya kitume. Kama wewe ni mchungaji, yatakuwa ni maono yanayokufanana wewe, kwa sababu kipawa chako wewe ni mchungaji. Lazima yamfanane Mungu kwanza, ambaye ni baba anayetoa hiyo mbegu, lakini atakufanana wewe kama mama pia, kutokana na utendaji wako wa kazi uliopewa na Mungu. Kwa sababu ukiwa na utendaji tofauti na maono, yataharibika. Yaani kwa lugha nyingine tunasema utayaharibu wewe mwenyewe. Ni kama kujiita mchungaji wakati wewe hujaitwa katika huduma ya nini? Ya kichungaji. Utaharibu kazi. Maana hutayafanana maono. Twende hatua ya tatu. Kipindi cha mimba kukua. Kwa herufi kubwa. Kipindi cha mimba kukua. Hapo tulikuwa tunazungumzia utungwaji wa maono. Kutungwa mimba ya maono. Tatu ni kipindi cha mimba ya maono kukua sasa. Lakini tutatumia mfano wa mwanamke huko ndani. Kwa hiyo picha zote mbili tunaenda nazo. Kipindi cha mimba ya maono kukua au maono kukua ni sawa tu, lakini hapo nasema kipindi cha mimba kukua. Tumetumia mifano ila ya kibinadamu. Hiki ni kipindi kirefu zaidi katika hatua zote. Hiki kitakuwa ni kipindi kirefu zaidi katika hatua zote. Kuwa na ukaribu, mnaweza mkawa karibu ndani ya mwezi mmoja au miwili ikatungwa mimba. Na mimba huwa inatungwa tu kwa sekunde. Hata dakika huwa haiishi. Yaani ile mbegu kwenda kuingia kwenye yai. Sasa hiyo ni muda mfupi, hata kama itachukua dakika moja potelea mbali. Lakini sasa kipindi cha mimba kukua, hiki ni kipindi kirefu. Mimba inachukua miezi mingapi wapendwa? 9 na point. Saa nyingine zingine zinafika 10. Ndio nasema mama anakuwa amechanganya tarehe na nini, lakini tuseme anyway 9. Kwa hiyo nasema pia maono sasa yanapoendelea kukua mpaka yafikia hatua, yanachukua muda. Na huo muda ndo nimesema ni wa Mungu sasa, na mbeba maono na maono yake. Najibu pia swali la askofu pale. Wewe huwezi kupanga. Kama mwanamke eti anabeba mimba anasema mimi nimeshakuwa na haraka sana kupata mtoto, ni kwa vile nimebeba mimba nitazaa tu miezi 3. Unafuata protocol. Ndivyo na maono, protocol hiyo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa tunasema tu kwa ufupi kwamba hiki kipindi cha maono kukua kinachukua muda mrefu. Andika hivi: mimba huchukua miezi 9 mpaka mtoto anapoenda kuzaliwa. Pia maono kutoka kwa Mungu yanaweza kuchukua muda zaidi, ambao unaweza ukamfanya kiongozi kupitia matukio mbalimbali na hali tofauti tofauti mpaka maono yatakapoenda kutimia. Yaani maono ya Mungu nayo yatachukua muda mwingi ambao mtumishi atapitia matukio, hali mbalimbali mpaka yatakapoenda kutimia. Sasa hizo tofauti za matukio na hali hazifanani. Nishawahi kuona wabeba maono wengine wanawaambia watoto wao wa kiroho kwamba sisi tulifanya hivi tukafanya hivi, wewe bado hujapitia. Sio lazima yafanane kabisa. Yaani utafiti unaonyesha sio lazima matukio yafanane, ila tunachosema mtumishi atapitia ya kupitia. Hayawezi kufanana yote. Mengine anaweza kafanana, mengine asifanane, lakini kuna muda mtumishi utapitia mpaka maono sasa yadhariwe, alafu yaanze Kustawi, kuonekana, yanaweza kuwa na mvuto wa kuja kukupumzisha kule baadaye. Kuna kipindi tu, kuna matukio, kuna hali utapitia. Kama vile mwanamke anaweza kapitia, mara leo nyonga imekataa, mara leo sijui nini, mara anashika kiuno, mara anabinuka, mara sijui nini, vitu vya namna hiyo. Mwingine hataki kula vitu, mboga za kuungwa chumvi, mara mwingine sijui hataki kilichoungwa, anataka tu dagaa, anataka chukuchuku, vitu kama hivyo. Mambo yatatokea.
Hiyo misukosuko tuseme.
Ndio hiyo. Twende hatua ya nne, uchungu wa kuzaa. Uchungu wa kuzaa. Uchungu wa kuzaa. Nataka niulize swali. Niulize wachungaji. Mshirika akikupigia simu kwamba namfahamu ni mjamzito, kwambia baba, siku zangu zimetimia za kujifungua, lakini sijajifungua, naomba uniombee. Tuanze na mchungaji Jafet Kawelea. Unamuombeaje ili ajifungue? Kwa ufupi tu, yani point itakayo kuwepo kwenye maombi yako. Maombi ya namna gani utakayo yaomba kumuombea mshirika au mtoto wako wa kiroho kujifungua? Muda wako umefika kujifungua lakini hajajifungua.
Nitafunga na kuomba kwa ajili yake.
Utaombaje? Nataka haya maombi. Pointi moja tu kuu itakayo kuwemo kwenye maombi yako. Kwa sababu kufunga na kuomba ni neno la jumla. Unaombaje?
Ninavyoweza kuomba. Nitaomba, nitasema Baba, naomba umfungue fulani, binti fulani.
Amfungue. Kwani ndo amemfunga? Haya, Benson, utamuombeaje?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitamwombea uchungu wa kuzaa. Nitamwombea Mungu ampe uchungu wa kuzaa.
Amtese.
Si uchungu ndio sasa ndio unaosababisha.
Samuumize? Si maumivu hayo, si maumivu. Haya, askofu, utamuombeaje mshirika mtoto wako wa kiroho?
Bwana asifiwe.
Amen.
Tasema tu kwa Mungu, wewe ndio unajua majira na saa. Kwa hiyo na mapenzi yako yafanyike, sio ya binadamu.
Sasa hiyo maombi ni nzuri lakini si nzuri sana. Ukiwa unamwombea mtu, watu wengi tumefundishwa kwamba kila tukio linalotokea hapa duniani limeruhusiwa na nani? Na Mungu. Liwe zuri au liwe baya. Sasa ukimwombea hivi anakusikiliza kwamba Mungu mapenzi yako yafanyike, utakuwa hujamfungua sana katika swala la kukutegemea kama baba yake wa kiroho kukuletea hitaji lake. Maana ni kama unafungua mlango mpana. Kwa huyu aliyefundishwa hivyo anajua kabisa kumbe huyu ananiombea kama nikufa nifanyeje? Nife. Unaelewa eh? Kwa sababu hilo kwako wewe uliye komando unajua kabisa kwamba Mungu wetu huwa hatuwazii mabaya. Mapenzi ya Mungu kwetu ni mema kila siku. Lakini kwa mshirika tunasema mshirika huyu ameleta hitaji. Anataka kusikia maombi kwa baba yake wa kiroho. Karibu.
Bwana asifiwe. Hapo kuna mambo mawili ya muhimu kuomba: ajifungue salama, lakini la pili ni kuvunja roho ya mauti,
Roho ya mauti. Okay. Kutokujifungua ni roho ya mauti kwa muda sahihi.
kwa sababu ni uchungu, ni muda wa kujifungua umeshafika, hiyo Mungu aliiweka tayari, lazima uchungu uwepo. Kwa hiyo kuna jambo shetani analolileta kwamba anaweza kujifungua alafu asibaki salama huyo mama au mtoto, au akajifungua kitu kimekufa.
Aha.
Kwa hiyo lazima niombe ajifungue salama, lakini pia roho ya mauti iondoke kwake.
Mchungaji Elia.
Mtoto anataka kusikia maombi yanayomtia nguvu kwamba sasa baba yuko pamoja na mimi ili nipokee mwana, zawadi ya kimungu. Na labda ni kwenye simu au uko naye pale. Namwombeaje?
Sasa naona wenzangu wamesema, lakini nitakuwa siko mbali nao, labda kwa ingekuwa kabla Prof hajasema pale, maana ningesema lile alilosema Prof, lakini ninaangalia kwamba mwalimu, kwa namna ulivyotufundisha kuanzia ushirikiano wa mtu ulivyo na Mungu na namna walivyotembea mpaka yale maono kuwa ndani yake na namna Mungu alivyoyachukua kwa nyakati ambazo alimpitisha na mpaka sasa imefika hatua ya kujifungua. Manake kitu ambacho naangalia ulisema maono haya wakati mwingine yanakuja kwa namna ya mbegu. Kwa ile mbegu inaenda inapitia hatua nyingi mpaka hatua ya kukomaa, kwamba sasa imekomaa, inatakiwa labda ivunwe ama ifanyweje. Sasa mimi ningeendelea kuomba na kumsihi Mungu kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kutenda, yeye ndo anayejua. Kwa mimi ningemwomba Mungu kwa sababu yeye ndio anayeratibu kila kitu, kwamba nisimwombee yeye kwamba mapenzi ya Mungu yatimie juu yake. Inawezekana akawa haelewi, kama vile ulivyosema kwamba wewe unayaona maono, mwingine hayaoni yale maono. Kwa hiyo ni sawa labda na Musa na wale watu waliokuwa na waongozi. Kwa mimi labda ningeomba, ningekuwa nina maombi ya kumsihi Mungu kwamba kama wakati na majira yamefika, na hasa hili ambalo tunasema la kibinadamu, tunajua miezi 9, 9 na. Kwa hiyo ningemwombea Mungu yeye akamilishe ile kazi yake.
Okay.
Pia nikitumia Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka 4.
Bwana ndiye mchungaji wangu, anakuvusha kwenye bonde la mauti.
Naweza
Tetea tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaweza nikasimama kama ni mwanangu ameniambia baba naenda kujifungua au niko hospitali. Ninasema katika jina la Yesu ninakuombea ile nguvu ya kuzaa na wale malaika wanaohusika kwenye eneo la kuzalisha wakusaidie ujifungue kwa jina la Yesu. Namuombea.
Nitaka uone katika wito tulioitwa, huwa kuna tofauti kidogo kidogo zinatokea namna tunavyoitenda kazi.
Mwalimu, nitaweka ushuhuda kidogo. Kuna mchungaji mmoja alikuwa na mshirika mmoja, alikuwa ni mtu wa kujifungua, kila akijifungua mtoto anakufa, kila akijifungua mtoto anakufa. Sasa akamwambia temu hii mtoto hatakufa. Sasa akasemaje? Ilipofikia hatua ya kwenda kujifungua, akamsindikiza. Alipofika katika chumba cha kujifungua, kwanza wahudumu walimzuia kuingia yule nani, yule mchungaji, lazimisha. Wakati huo mchungaji yeye ni kuomba na kuvunja, na alifanikiwa, yule mtoto akazaliwa salama.
Tumia dakika moja.
Lakini ukweli kulikuwa na roho ya upinzani sana kuhusu kujifungua yule mtoto.
Sawa.
Na ninaweza nikatumia katika mstari Yesu anasema ya kwamba Baba, saa imefika, tukuze mwanao. Kwa saa ya kujifungua, tunamuomba Mungu jambo lake litendeke kwa amani. Lakini pia ibilisi lazima tumpinge kwa alichokikusudia.
Okay. Yaani ni namna tunavyowahudumia watoto wetu. Kuna kitu tunaita maombi ya ufunuo. Maombi ya ufunuo. Kuna maombi ya neno. Mtu mwingine anaomba tu sawasawa na neno lilivyo. Sawa eh? Ndio hiyo sasa unaweza ukakoti hiyo. Kaomba. Mwingine anaomba maombi ya ufunuo. Manake anaonyeshwa ni nini kilichozuia kujifunga. Kama alibeba mimba mpaka sasa muda wake wa kujifungua, na ndio huu kwa mujibu wa taratibu za kisayansi. Sasa Ni nini? Akaonyeshwa. Sasa anashughulikia hilo tatizo linalozuia ili mtoto ajifungue, huyu mtu ajifungue, apokee zawadi yake kutoka kwa Mungu kwa furaha. Yote ni maombi, lakini nataka kusema kwamba katika hali yoyote ya kujifungua, changamoto kubwa huwa ni kutokuwa na uchungu, naita utungu. Hiyo ndo inaweza ikasababisha hata madhara. Lakini kama mwanamke anasikia utungu au uchungu unaendelea vizuri, tumaini la kujifungua lipo. Kwa hiyo muulize, shida ni nini mwanangu? Shida ni nini binafsi wewe unayosikia, au madaktari wanasemaje? Akupe direction. Akikwambia sisikii uchungu, ombea nini? Uchungu. Najua uchungu ni maumivu, lakini ombea, maana pasipo maumivu hatafanya nini? Hatajifungua. Lakini kama uchungu unaendelea vizuri, lakini muda wa kujifungua hajifungui, sasa unahitaji maombi ya ufunuo. Shida ni nini? Ni maroho au ni nini? Lakini mara nyingi hata kama ni maroho huwa yanazuia uchungu. Naelewa eh? Kwa hiyo tunashughulika na jambo hilo. Kwa hiyo kama unamuombea kupitia neno, liwe neno lenye nguvu, kama vile askofu pale amesema, atampa mstari anasema kama kuna mpango wa mauti, Bwana atakuvusha katika bonde la mauti. Kama vile umesema kwamba saa imefika, naomba nguvu ya hilo neno kwamba saa imefika, Mungu mwanao ajifungue kwa mamlaka ulionipa, ninaiamuru saa hii na majira haya, huyu mama ajifungue katika jina la Yesu. Maombi mafupi tu, kwa sababu ni haki yake kujifungua. Lakini pia kama mchungaji Benson alivyosema, ni muhimu sana. Yaani ni muhimu kulea. Yaani nazungumzia sasa kulea. Huo ni ulezi ambao utamfanya yule mtoto aendelee kuwa wako, asikie kabisa kwamba huyu ni baba anashiriki na mimi katika shida mbalimbali. Sasa tuandike kidogo kwa ajili ya muda wangu, bado dakika 6. Tunazungumzia nini? Uchungu wa kufanyaje? Wa kuzaa. Andika hivi, kwa mama mjamzito nimeshaongea, lakini andika hivi, hiki huwa ni kipindi chenye maumivu zaidi. Iwe wakati wa kujifungua maono, iwe wakati wa kujifungua mtoto, huwa ni kipindi chenye maumivu zaidi. Kwenye mabano naandika uchungu mkwaju utungu. Yawe maono, saa ya kuzaliwa maono kuna uchungu au utungu, yani maumivu. Iwe ni kuzaliwa kwa mtoto kuna uchungu au utungu, yani maumivu. Kwa hiyo mama mjamzito hawezi kukwepa swala la kuwa na uchungu au utungu ili kupata mtoto. Ndivyo na mbeba maono, nataka ulinganishe upande wa B. Pia wakati wa kuzaa maono au kuzaliwa kwa maono yake hawezi kuyakwepa maumivu au uchungu au utungu. Yapo maumivu ya kuzaa maono. Ndio maana utaona kuna watumishi wanakuwa wakali sana kwenye maono. Kwenye maono ya Mungu anakuwa ni mkali. Kumbuka hatua zote tulizopitia za maono, amezipitia. Sasa amejifungua, alafu sasa wewe unataka kuua maono haya, au unataka kuua mtoto dakika ya mwisho. Nazungumza kama unayo maono yatakuwa yamekugharimu sana. Usiruhusu mtu achezee maono yako. Usiruhusu mtu ayanyanyase maono yako. Anaweza kusababisha ukawa mgumba. Nabeba mimba, dakika ya mwisho haupati kile ulichotaabikia. Na siku ya mwisho utatoa taarifa. Kwa sababu Mungu atakuuliza wewe kuhusu maono, hatauliza wale walioyaua, atakuuliza wewe. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Kwa hiyo nimeshamaliza hii, nimezungumza tu kwa ajili ya muda wangu kwamba